Salam alaikum. Leo nimekuja na kavideo kingine kazuri, kazile vitu mi hupenda, zile vitu mi hutumia kila siku na zile vitu zimeimarisha afya yangu. Ukianzia kucontrol blood level yangu, yani inflammation, vitu nyingi sana, kulose weight, kukuwa mrembo na zingine nyingi. Guys, niliwaambia nitawaletea dawa ya mifupa, mgongo, miguu, kila kitu niliwaambia. Ile tu wanga tu nahitaji kutoka kwenyu ni support yenyu, ndio nisiboeke, nisichoke, nizidi kuwaletea vitu vizuri vizuri. Leo tunatengeneza dawa ya mgongo, mustard seed, fenugreek, kitunguu saumu, ginger na njano ama turmeric, maziwa na kamon. Hii itakuwa dawa yetu ya mgongo. Na mjue hizi vitu, kila kitu kimoja kiko na faida zake hapa nyingi zenye hata sijui kama hata nitaweza kumaliza. Mustard seed, hiyo ndio master sasa. Ni nzuri kwa arthritis na iko na vitamini B6. B6 inakuanga imebeba vitu nyingi na vyakula vingi sana. Iko na karibu 40 benefits, vitamins. Guys, maziwa mnajuanga. Hii fenugreek ni nzuri, niliwaambia ni nzuri kwanza kwa kubalance hormones zako, mama mwenye ananyonyesha, kubalance kwa level yako, ni nzuri kwa pressure, yani ni nzuri kwa kila kitu. So hiyo kamon ndio hiyo nimeitengeneza unga. Haya, mustard seed ndio hii, na ndio hiyo nimesaga, ndio hiyo sasa yenye nimesaga tayari. Hizo tu ndio nimesaga. Fenugreek unaweza ukasaga ukitaka, lakini mi yangu leo sikuwa nimesaga. Ninaipika hivyo hivyo na nitaikula hivyo hivyo. Hiyo si ni njano fresh, ukipata njano fresh, si ujibambe nayo, kwani nani hatakangi kitu fresh? Huwezi ukakosa kutaka kitu fresh. Na hiyo ni ginger. Hata ukipata ginger yenye bado ni ya nini, ukipata hii njano yenye ni powder, tumia, haina shida yoyote. So ukiwa na hizi vitu utaenda kuimarisha afya yako na upate faida nyingi, si mgongo peke yake na sio mafupa peke yake, hata faida zingine zenye wewe haujui na shida zenye uko nazo zingine hata hujui. Hii inaenda kufagia yote na kuimarisha mifupa yako. Ile kitu mimi nataka tu ni ukue na subira. Tumia every day ukiweza, ama unaweza ukatumia kwa siku 7 uone. Na hizi vitu niliwaambia mtu anatumianga au stop. Tumia tu, endelea kutumia, utakuwa una notice pole pole mwili yako inabadilika pole pole. Sasa hapa ndio tunaenda kuchanganya hizo vitu. Si mnaona fenugreek ndio hizo nimeweka. Hii tunachota, hii mustard seed ni nzuri na ni strong. Na hizi vitu zote mjue ni viungo za pale nyumbani zenye unatumianga kila siku ukipika, lakini ukizichanganya hivi zinakuwa dawa. Hii mustard seed ni nzuri kwa inflammation, ni nzuri kwa brain, ni nzuri kwa cholesterol, ni nzuri hata unaweza ukapaka, yani ukiwa na maumivu makali, ni nzuri kunywa, utaona maumivu yako yatapotea. Ni nzuri kwa kuponesha kidonda haraka, ni nzuri kwa inaitangwaje ile nini, ukiwa na acid, Ni nzuri sana mtu wa acid. Na niliwaambianga angalia video ya hii mustard seed, nilishaitoa peke yake na nikawaambia benefits zake zote. Njano, ni nani ajui benefits za njano? Na hii mustard seed inakuzuia usipate ugonjwa wa kansa, cervical cancer ama kansa ya aina yoyote. Infection ya aina yoyote haiwezi ikakupata. Hizi ni vitu vizuri. Mungu alitupatia kila kitu ya kujiponya, na mwili yetu ni matope. Matope, patia vitu za kiasili ya matope. Ukipatia matope chemical ina, hata mchanga ukiweka chemical, si unaonanga mchanga inaacha hata kuzaa, inaleta mazao maduni. So pia wewe ukianza ukizoesha mwili yako chemical, shauri yako, enda kwa daktari akwambie shida yako. Ukishatoka kwa daktari, kuja hapa tuendelee kukula vitu za kiasili. Na hizi mchanganyiko hii yote, ukiona ni kama una lose weight, usishangae. Ukiona ni kama matiti zina grow, zinakuwa kwa mwanamke, lakini Mwanaume haiwezi kagrow kwa sababu hormones zetu ni tofauti, na kila dawa tukikunywa inaendanga kufanya kazi kulingana na hormones zetu. Kwa hivyo mama, kama unanyonyesha ukiona matiti zinaleta maziwa juu ya fenugreek, usistuke. Mwenye hukuwa na period iko inatoka, ukiona period yako umekaa tu hivi, period ilikuwa imekaa miaka 5 haijatoka, imeanza kutoka, usisituke. Ukiona umekaa hivyo nde maybe huko unatumia kitu yoyote na umepata mimba, usistuke. Hii yote inaenda kukuimarisha. Na pia ukiona umekaa tu hivi, uanze kuona joto inakuwa mingi, ile matamanio ya kutaka mume wako imekuwa nyingi, pia usistuke kwa sababu hizi vitu zote zinaweza zikafanya hiyo kazi yote. Alafu leo nimeparara, nimechapa, aki msijalingi venye nakaanga, mimi tu ni ule ule Kadama, eh? Ni Kadama mwenye anawaleteanga madawa. Mimi hii nikikunywa na ninajua mwili yangu itakuwa vizuri, kuchoka yote imeisha, control sukari yangu itakuwa vizuri, pressure na kila kitu, na ma areas zote zitakuwa smart, what wa smartest. Kama kulikuwa na kangonyoria ka infection kalikuwa kanataka kuninyemelea, kanaenda kuisha sasa hivi. Mbona usitumie tukuwe healthy? We ile kitu nataka ufanye ni sasa subscribe tu, hiyo imetosha. Nipatie morale, nipatie dole, like video, nipatie dole, nizidi kuwa hapa. Shukran.